Wanachama wa Jumuiya ya Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Kinondoni wamesema watampigia kura mgombea wa ubunge wa chama hicho jimbo la Kinondoni Maulid Mtulia ili awatatulie kero zao tano mahususi. Kauli hiyo imetolewa na katibu mkuu wa jumuiya hiyo Anna Makilagi kwa niaba yao wakati wa kikao cha tathmini kuhusu mwenendo wa kampeni dhidi ya mgombea wao kinachofanyika ukumbi wa CCM Mwinyi Juma Mwananyamala.
Wanachohitaji kwako kuhakikisha Kinondoni inaendelea kuwa ya amani na utulivu. Kero yao ya pili, wanaomba miundombinu ya barabara iboreshwe. Wao wanatambua kabisa kwamba ulipokuwa kafu hata ungekuwa na mapenzi namna gani, bila kuwa na serikali usingefanya kitu. Ni uongo kweli? Wao wanatambua hilo na wanasema wala wewe usipoteze nguvu kuambia, maana wao wanajua kwamba bila kuwa na sisi msingefanya chochote. Wanasema majimbo ambayo wanaona wabunge wanaongozwa na CCM na serikali ambayo na CCM, wanawake wengi wamekuwa wakifaidika. Wanaomba na wewe endapo utachaguliwa, shirikiana na mstahiki meya kuhakikisha ile 10% ya wanawake na vijana inatengwa kama ilivyokusudiwa na serikali ya CCM.
Kwa upande wake Mtulia, ambaye alikuwa mbunge wa CUF kwa miaka takribani miwili kabla ya kujiuzulu na kuhamia CCM mwaka jana, amewashukuru wakina mama hao kwa kumhakikishia kuwa watampigia kura Februari 17.
Kubwa na washukuruni sana sana kwa kazi hii kubwa mmebeba. Makundi mengine nayo yamepewa kazi nyingine, lakini kama mnavyojua uchaguzi huu tunashiriki waungwana na wasiokuwa waungwana, wanaopenda demokrasia na wanaopenda fujo. Ukisikia Kinondoni, Kinondoni ndio Dar es Salaam, na ukisikia Dar es Salaam, Dar es Salaam ndio Tanzania. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nasema Kinondoni ni mwakilishi wa Tanzania. Ndio maana hata wale waliosusa susa kwengine ilipofika habari ya Kinondoni nao wakaja. Kwa hiyo tucheze nao vyema, maana disco limeingiwa na Masai.